Ile neno alikuambia jana ni gani? 60 years. Aki wewe ulisahaulika na Mungu kabisa, hata kifo ilikusahau. Mi upeleka the best vehicle in Kenya. I think 5 years to come nitakuwa na helicopter ya kusumbua watu akili tu, ya kusumbua watu akili. Naambia dereva pitia kwa huyu, nikijua mahali unakaa na unanipitia, napitia hapo, kuku zako zinatoroka zote. Sisi ni makomanda, machief, chief general commander, chief. Siku mimi nitaondoka, usiniombee mahali pema. Siku mimi nitaondoka, usiniombee mahali pema. Mind your own business.
He need deliverance.
Niko na matatu tatu.
Allah.
Nimeuza juzi moja zinanisumbua. Usifungue kazi ya matatu. Usinunue. Hata nimeuza moja bei ya kutupa tu. Na yangu ilikuwa manyanga. Sababu mara kila saa sijui ni shetani gani. Ukifungua hoteli na uuzi bangi na condom, hiyo hoteli imeisha. Yangu inakaaga hivi haina mtu hoteli. Mpaka sasa nimetafuta mtu nikamwambia wewe uza hata mia yako, wewe nipatie pesa mwisho wa mwezi. Maana wewe uuzi pombe auweki disco ile muziki yenyewe na Rastafari apige ngoma mpaka DJ. DJ. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni?
Officer.
Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua.
Must be crazy.
Mama wote wakitoa nguo utakimbia. Mama wote wakitoa nguo utakimbia.
Eskele bebe tí ò lé bèbè.
Lakini kukinyesha saa hizi utaona wote wataanguka. Sababu hawataki wakinyeshewa huku, kumbe wana matope, wana mashimo huko. Inaitwa makeup.
Oh my day.
Funga hiyo mlango. Hey, funga mlango. Funga hiyo mlango. Hata wewe nimekufungia nje, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, hata mtanifanyia maandamano. Hapa si SHA.
It's okay. It's okay.
Hata maasha Sadia, hakuna special seat hapa kutoka leo. Hakuna. Kwenda ukafungua kanisa yako, special seat. Only Sundays ndio mnakuja kujaza matumbo hapa.
Pardon?
Waganga hawa, tokeni mwende. Hizi viti nitaziondoa Jumapili zote, mtakaa hakuna kiti. Hamwezi kuwa tu mnakuja hapa kujaza matumbo mbele. Waongo. Nimewafukuza kwa hii kanisa, mtoke mwende.
Oh. Really?
Hizo viti naweza nikajenga nazo. I command, ninawaamurisha mwende. Muigiwe na kitu mtoke. I command you to get out of my ministry. Nawatupia kutoka.
What? Sasa nimelala kwa vizuri.
Umelalako?
Ndio.
Umelalako vizuri. Mlikuja na mama, mlikujeko na mama kutafuteko ndugu yeko.
Amara.
Ndio.
Mlikujeko na mama.
Tulikuja.
Wanaume toka kule. We usiki marashi hizo fala wewe, toka huko. Toka. We ni mwanaume. Wewe huyu. We ni msichana. Mbona kifua yako imekauka hivi?
What's she talking about?
Nyinyi naye. Tumeonea wapi? Wewe umuoni?
Jesus is Lord.
Nimeona jana mmoja, sijui ni wa Nigeria. Sijui ni walikuwa na Benny Hinn America. Benny Hinn amesimama hapo. Ule mtu ni Mwafrika, sijui ni wa Ghana ama ni wa South Africa ama ni wa Nigeria. Akasema, the Lord is telling me in the realm of the spirit, you come here. Huyo mtu akaja. Akamwambia, the Lord is telling me there is a land, the word like land, you are contributing to buy land. 12 million? Is it true? Yes. Yes, it is true. Sasa goja tumtego. What is your name? Shut up. Mungu akwambie ninataka nini na ajui jina langu. Sasa hapo niliona wewe nabii ni muongo.
Hey!
Ati what is your name? The Lord is asking your name.
The Lord is asking my name. The Lord amekwambia nina shida ya hey, what is, the Lord is asking your name. Tell me your name. Mimi nikaona wewe hata kama mko na Benihini, wewe ni mkora. Ni muongo.
You will move out of this house.
Huyu huyu tuliletewa aje kutusaidia. Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Hiyo ndio msaada mlituletea. Hiyo ndio msaada mlituletea. Shut up. Hiyo ndio msaada mlikuja kutuletea. Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi. Akaja akachukua matunda. Kwa nini mlitufanya hivi nyinyi? Kwa nini mlitufanya hivi wa mama? Kwa nini mlituletea hiyo matunda? Wewe utaniambia leo jioni kwa nini nakwambia utanielezea leo jioni. Utaona, goja. Goja tufike kwa nyumba. Mwanaume ni kama mjinga, ni kama hatuna akili. Wanaume ni kama watoto tu. Si umuulize si hata ungemuuliza sweetheart, ni ile matunda tulikatazwa. Wanaume ni kama mtoto, tukiimba tu anakula tu, anakula tu. Hakuna mtu mwenye akili kidogo kama mwanaume. Kwa wanawake, ai, twende kwa Ibrahimu. Anaambiwa alale na mfanyikazi. Surely Ibrahimu, nyinyi wanawake ni kama wachawi.
What?
Education science. Mimi ni mwalimu wa hesabu na math and physics.
Mwalimu.
Mathematics and physics.
Sifanye kazi saa hizi, sisi ni watoto, tueleze.
Okay, it's time for maths. Today we are going to learn about loci.
Sasa sisi ni watoto, haya tuambie vile tunafanya. Tuandike gapi?
Mara kuandika.
No, si ndio anatuambia vile unafanyaga mwalimu. Unaandika kwa blackboard.
But today CBC tangu ikuje mostly it is learner centered. So mostly we consider watoto ndio wanasoma sana kuliko.
Ah, wewe kaa chini, sisikii ufala yako hiyo.
Chai.
Sasa
Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call.
wewe pigia polisi. Ukipiga tu hiyo namba, mimi na block namba yako. Na nikiblock hapa haitaapia tena. Hii simu ni original.
I cannot believe my eyes.
Ukipiga reverse call, just call police. Simu ya reverse call unapiga ya nini? Why do you mnapea watoto simu kwa nini?
Look, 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 look.
Hii ina trend hii. Hii mzee ina trend. Hii ni mbaya. Hii leo itakuwa kwa TikTok. Watasema nimechanganyikiwa siku hizi na ubiri wa kofia kwa kanisa.
All I can say is fix it, Jesus.
Na yenyewe ziko hizi. Na ingine hapa hii. Hii ni noma mzee. Wajua mku niona wakati huo nilikuwa mwenyewe. Utalete nini? Karatasi ya mtoto ndalipia wewe mwezi moja tu. Moja. Hiyo ingine pelekea mama yako.
What are you talking too much?
Na mtu ameniambia ati mtoto wake anakunywa pombe, nimkumbuke, sijui nikamuuliza ana miaka ngapi? Akasema ana 35. Kabia wewe na wewe mjinga, huyo ni mtoto, huyo ni mzazi kama wewe tu. Mtu amejua kukatiana, kukatiwa, anakusumbua nini? Kama ni mtoto mdogo is okay. Mtu mkubwa ana ndevu kama zako. Mkitoa nguo mko the same.
Silly boy.
Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Wewe na wewe ni wa nini?
Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Nani? Hata sisi tumepitia changamoto.
Nilikuwa nimeota kama nimekibishwa na wazee wawili, ati bolo yangu anataka.
Yeah.
Niko na ball saa hii na kuna mzee alikuwa ananikibisha na nasema nataka bolo yangu itoke.
Tibolo yako itoke.
Niko na ball. Anasema anataka itoke.
Oh, nilikuwa nimesikia kitu kingine.
Chai.
When I see first day, I know say
You supposed to be a dinner man.
Nilikwambia hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko kule Kawangware huku mnatoka. Hapa ni rifaro. Atoke Machakos, atoke wapi? Hapa ni rifaro. Ni zile kesi zimeshinda wale wengine. Atoke Mombasa, atoke Murang'a. Rasta.
Kigoma Murang'a.
Murang'a Kigumo. Unaenda wapi?
Nimekuja hapa kutafuta Mungu, niko na 13 years na agukaga nafanya oh.
Ah, ndio kae, sitaki pesa. Sitaki. Sitaki, ndio kae nayo. Nilikuwa na kagari kama hali ya hivi, mimi nilikuwa na V8. Ati ameona Ng'ang'a mahali na Ng'ang'a ni kama ako na pressure anataka kujinyonga. Kuishi magirogwa. Mimi nijinyonge after nimetoka jela. Nimetoka jela, nimetoka kwa mkokoteni. Niko sasa kwa magari makubwa nijinyonge. Alipatikana amekufa juu ya mwanamke. Nilisoma juzi katika Ecclesiastes.
He need deliverance.
Ecclesiastes. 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 Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport.
Get out. Me. Come on here, baby. Go.
Unaweza kuwa makanga. Umoja, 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 jogoo umoja, 50 50 50. You peleka the best vehicle in Kenya. Hata very soon, I think 5 years to come, nitakuwa na helicopter ya kusumbua watu akili tu. Ya kusumbua watu akili, naambia dereva pitia kwa huyu. Nikijua mahali unakaa na unanipitia, napitia hapo, kuku zako zinatoroka zote. Huwezi fanya hiyo kama 200 200 200 kama kwa 200 200 dola dola 200 200 mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change. Hakuna change. Lete 200 200 200 kwa mkate, 200 kwa mkate, mandazi ni 100, 200 kwa mkate, mandazi na hakuna change.
God have mercy upon us.
Amka. Chukua mizigo yako. Chukua mzigo wako. Chukua mzigo wako toka. Toka nje. Nilisema watu wasiingie hapa na trouser. Sijui kama ushers mmeangalia.
Yeah.
Kama unakuja hapa ujue unakuja kuabudu Mungu, si kufanya umalaya.
Yes.
Amka. Amka na makofia yako ya takataka.
Azui.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma.
Hey!
Kwenda huko, stupid.
Shit.
Na wewe kwa nini analala hapa na unamuona? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Hapa si sokoni. Niliona mlisema ati nilipiga mtu, nitapiga mtu. Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje. Hii nilitoa hapa Masaini. Sema waling. Hajui hiyo hiyo. Huyu ni fara ya Nairobi. Ningesema hivi, si ugeni hagi waoneshe vile.
Oh. Really?
Tengeneza hiyo.
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Pardon?
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwa sababu umenyoa hivi. Ndio hiyo.
It's okay. It's okay.
Hii kunyoa umenyoa ni ya wamama ni ya wanaume. Hiyo umenyoa ni ya wanaume ni ya wanawake.
Najua ni ya wanaume.
Nani alikwambia unyoe hivyo?
Amara.
Sasa kila mali tukisimama ni tuwafundishe kutoa. Msitoe.
What's she talking about?
Mmenikuta na devu zangu na nimetairiwa. Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu.
Jesus is Lord. Hey!
John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu na wakisikia wanakuja na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu.
Oh, wow.
You will move out of this house.
Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado nafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Miaka 5 hujajua maana ya wokovu ni nini, mpaka leo unafundishwa kutoa, mpaka leo unafundishwa fungu la 10, mpaka leo unafundishwa kuomba.
Na Bwana asifiwe. Ya nini anasifiwa na nini? What do you have kumsifu? Saa ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu tu. Hata sijui mimi naongea na nini nyinyi. I don't know where I'm going with you because you are not of my class. You are not of my ministry.
Officer, this girl must be crazy.
Mimi ni rescue team.
Oh, really?
Mimi kazi yangu ni rescue team. Na kama hujui, juzi nilifunga makanisa hapa, sijui makanisa vioski zote, nikasema zifungwe, toa hiyo katabaya hapo. How can you stay there 20 years with katabaya? Hata wewe nimekufugia ije, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, hata mtanifanyia maandamano. Hapa si SHA.
It's okay. It's okay.
Kama mtafuata my instruction, I swear before God, I'm not going to be your prophet.
Pardon?
I swear before God, sitakuwa kuhani wako. Na siku utahitaji kuhani usiniite.
Amara.
Na mimi siku nitahitaji mshirika sitakuita. Mtangazaji ni Njuguna wa Kamotho, magari zimeanguka na watu wamekufa. Mjinga ulikuwako, hata hakuwako. Ule aliona na huyu wa kutangaza ni tofauti.
What's she talking about?
Hawa unaonaga wakitangaza ni wale wenye eloquence.
Jesus is Lord.
Alikuwa anasema Pastor Nganga, Pastor Nganga of Nene Evangelism Center, the controversial preacher. Mjinga wewe.
Oh, wow.
Mimi sikaagi Mombasa, mimi nakaa Nairobi. Utakujaji tu mimi ni mama yako. Mimi umenikuta nikiwa na ndevu zangu, lazima ujitayarishe. Ala sio nitakuacha tu vile nilifanya. Kama nikupeana bure, sinipeane Murang'a kwetu. Sinipee watoto wangu.
You will move out of this house.
Sinipeane Murang'a kwetu. Na mimi tukiwa na wewe, I swear before God, sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa. I am the commander. Nitamung'oa meno. Majensi mwachane na mimi. Hiyo kuniwekea pombe hapo, wekea mama yako.
Officer.
Don't bring nonsense to me.
Oh,
Utakataji miguu yangu uniwekee pombe hapo.
really?
Mimi ni rika yako. Tulisoma na wewe, mtakulana hata nyinyi. Wale mna minister ulisema unanitaka. Look at this now. Minister, tuma spirit yangu na yako, tuma yako tukutane kwa anga. Send.
Pardon?
Leo nakukujia usiku.
Amara.
Tafuta lika yako, wale mnafanya nao parliament, fanyeni nao. Don't try me.
What's she talking about?
Jesus is Lord.
Alisema aachiwe Ng'ang'a. Mimi, oh, nilikwambia labda mama yako, my first girlfriend was 1967.
You will move out of this house.
Uliza mama yako alizaliwa lini? Matajiri mwende kanisa zingine. Sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka. Kwenda kanisa zenyu. Mimi nataka hawa wamepigika. Ndio ni wainue. Wainue. Maana watanielewa. Lakini wewe umekuja na milioni 50 hapa. Hata nikikwambia shata bwana nabii nitakuwekea lawyer. Eh? Kwenda kwa lika yako kule mlitairiwa nao. Mimi nimetoka jela from Mkokoteni. My English and your English is not the same. 90% ya harusi zinazofanywa si harusi, ni uongo. Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana, wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday. Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday si unamjua? Hebu fungua yeye tuone. Hebu kisi yeye. Ile kisi mtu anapiga hapo hata utashindwa mtu hii kisi umejuaje? Hii kisi mpaka ulimi inasuguka hivi na Na ni mbele ya pastor, na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoni man. Kenya haijazuia uolewe. Ni wewe uko na obstacle. Ni wewe unatafunwa kama Big G. Unatemwa chini na hawa wakora hawa. Kila akija na wewe ni kama mjinga tu. Kila anakuja anakuita babe, sweetheart, babe. Wewe usikii babe zinajaa ndani yako mabia, sitaki babe. Usiniite babe, niite ng'ombe sasa. Hizo babe umeniita, mwenzako alikuwa hapa ameniita na zimejaa na sikuona, niite ng'ombe. Nyinyi mnakuja kanisa kama nyinyi ndio wenyewe. Ndio manake nikafunga mlango. Mimi don't play drama. I don't play drama. Usikie niko hapa alafu ukuje na dera sa sijui hiyo mwendo wenyu. Hata gari naona mnavuka gari kimadharau sana. Msikuje na hiyo tabia na Nairobi. Nairobi ni kazi, ni Ni uruke barabara, usiporuka wataruka na wewe na hawatasimama. Ati mpaka church mwenda na dera, mwenda. Nimewaambia mara milioni 1, hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko huko. Hii ni ya kijeshi. Sasa kila mahali tukisimama nitawafundishe kutoa. Msitoe. Mmenikuta na devu zangu na nimetairiwa. Toa jacket. Toa jacket. Don't bring nonsense here. My friends, hata maadui zangu mnitazame tu mumeze webe. Mnitazame tu mumeze webe. Kwani Kenya ni yako? Even my enemies look at me. I don't know English. I'm the commander.
Huh?
I'm general. If you don't know Swahili, please switch off your television, because I'm not going to disturb myself. You just find somebody who can interpret. Jina yangu ni James Maina. Mimi si Benny Hinn. Elimu yangu na Benny Hinn ni kama kifo na usingizi.
Eh.
Sana sana mimi naombeaga chakula nikiwa nimefungua macho.
He need deliverance.
Sababu naweza omba mtu aweke, nifunge macho, mtu aweke mkono achukue nyama.
Eh.
Hata sipendi maombi mengi. Tulienda mahali ingine kwa mama moja, alikuwa ametupikia kuku hii ya kienyeji. Alafu ameweka nini kachu, hiyo harufu inanuka mzuri sana. Sasa akaomba maombi, akaomba wale wako jela, wale wako hospitali, wale hawana kitu. Mimi nikafungua maombi nikasema wale hawana kitu wakija na ni sahani hii moja. Mimi nikachukua.
Yesu!
Akifungua macho, haya kamuleile.
Get out. Me. Come on here, beg, they go, you go.
Nikaambiwa jua mimi nilikuwa nimeomba jana. Nilikuwa nimeomba jana. Elimu ile niko naye mimi, wacha ya shule. Kuvuta bangi.
Have you finished?
Kurepu wanawake. Kuiba.
Yesu!
Kubeba bunduki. Bunduki inabeba kwa hivyo. Siwafanyi majabasi na kuonesha vile inabebagwa. Shut up. Ingine naweza weka hapa hivi kama huko na mbili. Kuja. Simama hapa. Sasa mnagombana na huyu. Hello. Hello. Si ameenda huyu. Si ameenda. Hata wewe mwenyewe si unajua ameenda. Tabia wewe wachana na ujinga wewe. Wewe enda wewe. Sasa singine unatoa namwambia. Tulikuwa tunaambia wamama wako na kitu kwa, tunaenda watu watatu. Tunaenda sasa, umebeba kika cotton hivi kwa kitu kama Biblia yani kamefunikwa. Unaenda unamuuliza habari yako nzuri, nataka ile hoteli inaitwa Sinting, Sinting. Anything that is not there. Sasa akifikiria ati inaitwa nini? Sinting, Sinting Hotel. Hiyo labda iko huko. All of a sudden ule mmoja wetu anatokezea, wako pande hii na pande hii. Ni wawili. Huyu anatokezea. Anakuja, oh, mtumishi wa Bwana, nabii. Ya, nabii. Anapiga magoti. Nabii, hapana, piga magoti. Si kwani unajua mimi? Mimi najua wewe unakuwa kwa ma TV na kwa magazeti. Sisi ni wewe. Sasa ananiita jina fulani la Tanzania. Oi, na si unielezee nyota yangu tafadhali. Hapana, tulia kidogo tu. Sasa namwambia ninaona kwenyu kuna kilio. Unajua kuna mahali hakuna kilio. Wapi? Kama watu hawakufi ni wagonjwa. Kama si wagonjwa hakuna pesa ya kulipa nyumba. Stima imekatwa. So hakuna somewhere you remain at iko hivyo. Anasema kweli hata tumezika jana. Tumezika jana. Tumezika kazini yangu jana. Kidogo mwingine anatokezea huko. Naye the same same. Sasa unamshika mkono unasema tu vitu. Yeye anasema hiyo ni kweli kabisa nabii. Oh, hata nilikuwa nataka nikuje Arusha. Kwako najua huko huko Arusha na najua watu ni wengi hata siwezi kukuona.
Sasa namwambia okay, hapana, taangalia tu basi, sitaki watu waongezeke hapa, tunaweza ingia hapa kidogo. Mama umeenda kufika hapo sasa, naangalia mkono, unaona kibiriti, kibiriti unatoa hii kagosi ya juu, alafu unachoma, unawekelea king'otole, hiyo moshi inabaki kwa hiyo, unapagusa hivi. Sasa mtu akitema mate ukiguza hivi inatoka moshi. Sasa tunaambia mama huyo inatoka moshi. Anaambia iko kitu kwa sehemu yako ya siri. Na sasa hiyo kitu unaweza pata mtu aweke dawa huko ama sasa hiyo zingine mitasamehewa mbinguni, maana hapa nitapata wapi?
Black boy. Black boy.
Umetoka mbinguni hivi hivyo ama umezaliwa hapa?
Jesus is Lord.
Na daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako.
What's he talking about?
Hii nimelelewa nyumba hakuna nyama, ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini?
Na talanta ya kuchora.
Si ukanichora ili unachora na kalamu gani? Pencil.
Natumia pencil colors.
Sasa uko klasi ngapi?
Sasa niko second year.
Sekodia ya hii kazi.
Niko campus. No, nasomea course ingine.
Unasomea nini? Hii umetoa wapi hii?
Hii ni talent.
Eh?
Talent.
Talent.
Yeah.
Unaweza kuchora huyu? Lini?
Kila mtu naweza.
Unataka kalamu ama nini?
Any resources.
No, nasema saa hizi ndio umchore.
Like things.
Unamtaka yeye ama picha yake?
Picha yake.
Umtoe hapo umlete hapa. Sasa ulinichora nini?
Nilichora last year.
Last year. Unakaa wapi?
Nimetoka Murang'a.
Murang'a. Umenichorea Murang'a? Oh. Watu wa Murang'a, mnaona niko huko Murang'a. Sasa hizi moja ni pesa ngapi?
Sijaiuza but you can promote.
Ni promote na 500 5.
Hiyo ni kiasi.
Eh?
Hiyo ni kiasi.
Ati
Hiyo ni kiasi.
2000 2.
Hiyo itakuwa sawa.
Wakikuyu. Gai Wakikuyu. Hiyo ni ngapi?
Hizi ni tano.
Eh? Ni tatu.
Tano, tano, 5.
5 6 7 8 9 10.
6, 7, 8, 9.
Black boy. Black boy.
Hiyo ni kumpatia spiritual support, sababu ni kijana mdogo, aendeleze hiyo.
You don't hit my car, you won't.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda nyuma, kwenda huko, stupid. Mombasa mapenzi iko juu. Mapenzi ya Mombasa. Uhu, my friend, don't try to come to Mombasa. Unaingia kwa nyumba unapewa karibu. Karibu unatolewa koti. Jesus. Unaingia kidogo unapewa kiti. Anapiga magoti, karibu unafunguliwa viatu. Unatolewa soksi, inawekelewa hapa mguu. Inamechoka kweli hiyo mzee, shuka.
Really?
Nimechoka leo. Lakini pole, unagongwa miguu hivi. Na pole. Pole na kazi. Haya. Unkunywa maji, sikunywa maji ukaoge, unapewa maji karibu. Oh, pole sana. Umewekewa maji ya kuoga na imeshamshwa na towel imewekwa hapo. Unaletewa slippers, unawekewa hapo, pole, karibu. Unaingia kwa kuoga, karibu. Unatoka karibu. Hizo karibu zote. Jaribu kwenda Murang'a. Jaribu kwenda Murang'a.
Eskele bebe tí ò lé bèbè.
Nikiwale si pesa. Si pesa.
Chanaenda isha kulia. Simunipe maji, inapewa kamtoto kanakuja maji na inamwagika.
Oh my day.
Mombasa unapigiwa magoti unapewa. Kwa hivyo wanawake wa Murang'a na wa hapa, usiombe bwana yako aende Mombasa. Akienda atakuja akiwa kwa sanduku.
What?
Kama uko na pulisa simama.
Yesu!
Simama nikusamehe. My God. My God Jesus. Hebu kamera onyeshana watumwa hawa. Au Wacha nipande hapa juu niwaone vizuri. Kamera onyesha watu huko.
Have you finished?
Ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa wakora.
Oh my day.
Righteous country. Ungesema Sodom na Gomora.
We know.
Juzi nilienda America, nilikuwa na Bongo 77 Emirates first class. Mzee, relax. Msichana anakuja hawa Waarabu. Sasa mmoja alikuja akaniuliza, what do you take? Nikamuuliza, what do you have? Akasema, you can start with the mojito. Start with the mojito. Sasa sikujua mojito ni nini. Walisema sitafaulu, wako wapi washangae? Walisema sitafaulu, wako wapi washangae? Walisema sitaona mwaka, wako wapi washangae? Walisema sitafaulu, wako wapi washangae? Walisema sitabarikiwa, wako wapi washangae? Walisema. Niambia watu mimi sina kanisa, mimi yangu ni kwa jeshi. I'm a spiritual controller. I deal with very poor people. Napeana vitu, napeana chakula. Hiyo haita trade.
Chai.
Haita trade hata siku moja. Sandri ni pia mtu alikuja na suti na viatu, ati ni yake ya mwisho amekuja kutolea Mungu, nikampatia 100,000. Mbona haiku trade? Lete hiyo sadaka. Lete. Sasa hii ni nini?
Yesu!
What is this? Ya nani hii? Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here.
Get out.
I'm the commander.
Yes, sir.
Wapi yule mtu nilipiga makofi? Kuja. Simama hapa tu. Sasa huyu ndiye nilipiga kofi. Juzi ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele Friday, hata siku ingine, lakini siku save namba yake. Sasa akanipigia, nikamwambia sikuja Friday maombi wewe. Sasa nikibiri, nilipomchapa kofi the following day akaniambia, Apostle, mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? Eh? We ndio ulipigwa kofi.
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Ah, haina shida, no problem. Iko sawa.
Mradi upone.
Yes. Na injili iendelee.
Uchape na injili iendelee.
Yes.
My name's Daniel. Hey, staki ni control. Don't control I. Leave me alone. I, for names, I'm Dan Omesa Momanyi.
Huyu amekuja tu, nikamuuliza bangi iko wapi? Kasema niko na misokoto 5, sijui na shisha. Iko wapi? Iko nyumbani. Na polisi msimshike huyu. Amekuja tu, nikamuuliza bangi iko wapi? Kasema niko na misokoto 5, sijui na shisha. Iko wapi? Iko nyumbani. Na polisi msimshike huyu.
Allah.
Hiyo ni mimi nimeshika. Msijaribu kumshika akilete hapa. Don't try. Hiyo ni mimi nimeshika mwenyewe.
Mimi ndio nitachoma hiyo bangi. Ni sawa? Maana nyinyi hamkumshika, mimi nimemshika. Kwa hivyo ananiletea hiyo bangi kesho na shisha. Shisha amewacha nyumbani. Hai hai, ndwere huyo. Mimi masomo sina. Naendaga Amerika vile nataka. Juzi nimeenda na ndege 11. Si naenda tu. Sasa mke wangu alikufa nikaoa kama nini ka GNC kako hapa. No, niko nitakuonesha kesho. Niko na GNC. No, niko nayo hapa. Niko si ugoje. Oh, mama hajasalimia. Uko okay Diando. Hii nilitoa hapa Masaini. Seba ling. Ajui hiyo hiyo. Huyu ni fara ya Nairobi. Ningesema hivi, si ugeni hagi waoneshe vile. Nilipotaka kumuoa kulitokea visungumkuti sana hapa. Hii kanisa ilikuwa mpaka kule. Sasa nilikuwa wanawake wengi sana. Wengi wale ambao walikuwa na ni approach. Sababu ukiwa na anointing na uko na pesa, wanawake ni kama matope tu, yani wako kila mahali. Ukienda kwa soko wako, mtumishi wa Bwana. Sio sitopigwa visha. Kila mahali, kwa hoteli, kwa soko, kwa wapi. Sasa nilipoitana tu nikatangazwa ndio mchumba. Believe me or not, wanawake waliamuka 700 saa hiyo. Ni nini sasa tunafanya? Kumbe walikuwa ndani yao, sijajua mama si amelala. Sasa hata maashas waliamuka wakasema hata hawezi kutufikiria. Nilipoteza 4,000 girinya. Sikupoteza, hawa ni nugu tu. Na mimi nikasimama hapa nikasema mwende kabisa, mwende, mke ni wangu si wa Mungu. Mke ni wangu, we hiyo yako uko naye, ulinielezea tukamwangalia. Wengine walisema ati ni mtoto. Sasa nikauliza ni mtoto kwani mnakula? Ati hamutashiba. Ni ya kuuza, ati pesa haitarudi. Usisahau mimi ni ex prisoner. Kuna kaujiga tunakuwaga naye. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda nyuma, kwenda huko, stupid. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.